H kama H, DJ J1 mtu mbaya. Kuna message moja ya John anakuambia
Sasa na mask umeivua mzazi.
ili mnisikie vizuri kwa sababu
Tunakusikia tu wewe
Eh.
kwa hiyo hapa mnanisikia?
sasa. Eh.
Bwana mzungu si mchezo. Unajua hii ni muhimu kuvaa wenzangu, unajua hususan wakati huu.
Eh. Okay.
J1 anasema ataenda Lushoto, mimi nitarudi tena Moshi Marangu kule.
Moshi ya.
Mambo yenyewe tunaona haya.
Mm.
Mwezi umetaradadi unakaba. Bwana, unasikiza time hii kupitia Bang na Pro24 DJs. Kila siku ukisikia sauti yangu LIO Leo, mimi nakujuza tu na kukusanua na kukupa madini zaidi. Kelly kama Kelly, H kama H, J1 kama J1 na mwanangu pale JS katika kamera SJ, si ndio?
Yeah.
Na wote. Sasa nilikuwa na utaratibu wa kila kitu kitu kutoa shavu au kutoa saruti kwa wanangu wawili.
Okay.
Leo bwana nawarusha ndugu zangu wenyewe kwa sababu tumefiwa pia, wacha niwape pole popote walipo.
Kwa mzee Chame.
Achana na kwa mzee Chame.
Yeah.
Mzee wetu ametoka mtaani, rest in peace mzee Chame, Chame boy, Chanaga boy, Ukonga.
Yeah.
Pia babangu mzazi na ndugu zangu, kakangu wa kwanza Liziki Lizi One ambaye yupo Marangu Moshi, yeye bado msibani.
Mm.
Pia Alan pale Kimara Baruti na yeye, si ndio? H kidogo unakula barakoa, wacha nilipunguze kidogo tusikilizane.
Sawa.
Manake ya mambo haya.
Sawa, kuna shout out kabla kitu kitu pia kuna mdogo wangu anasikiliza hapa anaitwa Jackie Pemba tajiri anasema anasikiliza kitu kitu ya.
Tajiri. Basi acha nimjuze. Sasa unaambiwa hivi, watafiti wanatujuza, si ndio? Na mimi leo nakusanua. Unaambiwa nyuki dume baada ya kufanya mapenzi hufariki papo hapo.
No.
Eh?
Yaani nyuki dume baada ya kufanya mapenzi hufariki papo.
Bana ingekuwa hivyo binadamu mbona ingekuwa la watu wasingefanya.
Sasa swala la kujiuliza, ingekuwa mwanadamu naye ameumbiwa hivi baada ya kubare pale
Mm. Yes.
Ukifanya mapenzi tu unakufa hapo hapo.
atapokutana na mwanamke ukifanya mapenzi utapokufa.
Chali.
Sasa kwanza tukaanzia bengumu.
Sasa nyuki dume si wachache sana watakuwa.
Nyuki dume ni wachache, afu anavyodai nyuki dume ni walinzi mara nyingi.
Oh.
Kwa hiyo nyuki dume anapofanya mapenzi na nyuki jike, yeye hufariki papo hapo. Tukiachana na ile story kwamba nyuki anapomchoma mwiba
Yeah.
Mm, mwanadamu.
mwanadamu kumuma au ngozi ya mnyama yoyote, pia nyuki hufariki, hupoteza maisha.
Mm.
Lakini ni kubwa, bila tu kumchoma mwiba, kitendo cha kukutana na jike, basi nyuki dume hufariki.
Kumbe.
Leo hii katika kitu kitu yetu leo, baada ya kusanuka na wanasayansi kwa nyuki dume huyu mdudu, je, ingekuwa binadamu hivi, naamini Bengi isingekuwa na H,
Mm.
So bang tu wewe mwenyewe usingekuwepo.
isingekuwa na Leo, isingekuwa na
Eh,
Na vijana wangekuwa hawafanyi.
Mgosi.
tushawasahau.
Yani si ingefanya.
Tungekuwa tushawasahau.
Tungekuwa tumesolika, ila majike ni wengi sana katika nyuki kutokana na wanafanya kazi nyingi.
Mm.
Pia majike wanaendelesha maisha
Ah.
Basi Mwenyezi Mungu alete hiyo bwana kama nyuki dume tu.
mengi.
Ukifanya tu.
Hapana, si binadamu bwana, ingekuwa kama hivyo singekuwaje, kwa sababu du singekuwaje. Yaani bado hivyo.
Kitu kitu.
Lakini kitu kitu yetu ndio hiyo.
Okay. Bana asante sana mzazi Leo John Caro, fanya mawasiliano na Mchopa tujue wanaingia saa ngapi kwenye interview au vipi.
Fresh.
Hit some kama hit some right now. Tukae.